Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Niseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na unaendelea kufuatilia video za YouTube channel yetu. Pili tuseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya gusa maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele. Fanya kama gusa neno alama kengele papo, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tutaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, watu ambao mara nyingi huwa hawapitwi na kitu chochote ambacho kitakuwa kinatokea kila siku ulimwenguni, na naposema mitandao ya kijamii hapa nakuwa nazungumzia mtandao kama Facebook, Instagram, YouTube na mengine mengi. Bila shaka umeshakutana na taarifa ambayo inamhusu mwanamke mmoja au msichana mmoja kama sio mdada ambaye ameuawa au ameuliwa na mumewe huko jijini Mwanza. Na ukweli kamili wa stori hizo, inasemekana ya kwamba mwanamke mmoja jijini Mwanza ambaye alifahamika kwa jina la SWALLHER aliweza kuuliwa na mumewe ambapo chanzo cha kumuua inasemekana kwamba ni wivu wa mapenzi, ambapo stori kamili inasema kwamba ni siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwanamke huyo alikuwa amekwenda kuangalia mechi ambayo ni fainali ya UEFA kati ya Real Madrid pamoja na Liverpool, ambapo baada ya kurudi mumewe aliweza kumkunja na kumuuliza kwamba ametoka wapi. Baada ya mwanamke kujibu kwamba alikuwa ametoka kuangalia mpira, mwanaume alikuwa hajaamini kweli kwamba ametoka kuangalia mpira. Alichofuata ni kumpiga na kumjeruhi. Na siku hiyo kabla ya hapo, kwamba huko siku za nyuma inasemekana kwamba huyo mwanaume alikuwa anampiga sana mkewe, pamoja na kuna siku aliweza kumpiga na kichwa, kiamini kwamba kitako cha bunduki kichwani. SWALLHER alizimia, na baada ya kuzinduka aliweza akamwambia kwamba ipo siku nitakujeruhi au nitakupiga vibaya zaidi hapa. Ndo baada ya kutokea hilo tokeo, kufika hiyo siku kwamba SWALLHER alivyoenda kuangalia mpira na kurudi, na aliweza kumkunja na akamwambia kwamba nilishakuahidi kwamba nitakupiga na leo ndo siku yenyewe. So kilichofuata hapo, mwanaume huyo aliweza kumkunja SWALLHER, kumpiga na kuweza kummiminia risasi zaidi ya 7. Na aliyetoa taarifa kuhusiana na matukio mazima au tukio zima jinsi lilivyotokea ni rafiki wake wa karibu, ni moja ya rafiki wa karibu wa SWALLHER ambaye alisema kwamba kitendo cha mume wa SWALLHER kumpiga SWALLHER kila siku ni kawaida yake. Mara nyingi alikuwa anakimpiga mara tu anapokuwa ameenda sehemu na kurudi akuchelewa, mwisho wa siku mwanaume alikuwa anampiga mkewe. Ina maana kwamba kitendo cha mume kumpiga mke ilikuwa si mara ya kwanza, na siku za nyuma kwamba inasemekana kwamba mume alishawahi kumpiga sana mkewe mpaka kufika hatua kurudi nyumbani, na baadaye kwamba wazazi waliweza kukaa kikao mpaka mwisho wa siku kukubaliana kwamba wasameane, na mwanaume aliweza kuahidi kwamba hichi kitendo cha kumpiga mkewe hakitaweza kutokea tena mwisho wa siku mpaka ilivyotokea. So inasemekana kwamba baada ya mume kuwa amempiga, amemnyunyizia risasi mkewe, alikimbia, na wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba kilichofuata kwamba mume na yeye alijipiga risasi na kujiua, lakini hakuna ushahidi wowote ambao uliweza kuonekana kwamba kusema kwamba mume amejiua, kwamba kuonekana kwamba mwili wa mwanaume mwisho wa siku kwamba ndio hivyo alivyompiga mkewe risasi hizo akaanza kukimbia, mpaka leo hakuweza kujulikana wapi alipo. Na kumekuwa na watu wengi ambao waliweza kusononeka ama kuonesha hali fulani ya kuguswa kuhusiana na msiba huo, ambapo moja ya wanawake ama waandishi wa habari na watu ambao wanakuwa watetezi wa wanawake, mzungumzia Joyce Kiria, aliweza kuposti picha fulani hivi kwenye akaunti yake ya Instagram na akaongea maneno mengi, maneno ya huzuni ya kuonyesha kwamba na yeye ameguswa na kifo hiko. Na alichokiposti Joyce Kiria ilikuwa just ni screenshot ambayo ilikuwa DM ambayo ilikuwa imetumiwa na moja ya watu ambao ni mashuhuda ambao wanamfahamu marehemu au wanafahamu tukio zima ambalo liweza kutokea jijini Mwanza. Na kupitia screenshot hiyo iliweza kusomeka kwamba huyo msichana ambaye ni ujumbe ambao aliweza kumtumia Joyce Kiria ambao ulisomeka ukisema kwamba do dada Joyce, huyo dada ambaye amepigwa risasi na mumewe anaitwa SWALLHER, mimi ninamfahamu na ni makeup artist. Kwa hiyo kitu cha pekee ambacho kinaonekana hapa kwamba huyu mwanamke alikuwa anajishughulisha na masuala mazima ya urembo na makeup artist, na kupitia posti hiyo ambayo Joyce Kiria aliweza kuiposti, baadaye ilionekana moja ya wasanii au mamalishe, hapa namzungumzia Shilole. Shilole aliweza kuweka neno kuhusiana na ile kauli, akasema kwamba ni kweli huyu ni mwanamke namfahamu, anaitwa SWALLHER, anakaa Mwanza na mimi ni miongoni mwa wateja ambao walishawahi kunihudumia, kiasi kwamba watu wengi walikuwa wanaonesha maneno mengi ya kuumizwa ama kuguswa na Msiba huo kukawa na comment za watu wengi tofauti ambao waliweza kukomenti kwenye kauli ile ambayo alikuweza kuiposti Joyce Kiria. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba watu wengi walikuwa wanajaribu tu kuonesha hali fulani hivi ya kuguswa ama kuonesha kwamba kile kitendo hawajakipenda cha mume mtu kumnyunyizia risasi huyo mwanadada mpaka kuweza kufariki. So design kama comment zilikuwa nyingi kuhusiana na posti hiyo ambayo Joyce Kiria aliweza kuiweka, na asilimia kubwa ilikuwa ni wanawake ambao walionyesha kwamba kumfahamu, na asilimia kubwa ilikuwa wakazi wa jijini Mwanza, na watu wengi ambao walikuweza kucomment walikuwa wanaonesha tu hali fulani vya kusikitika. Wapo watu ambao walikuwa wanatupia kama design kama wanamtupia lawama hivi Salha, kwa nini muda wote alikuwa anafanywa vitendo kama hivyo vihovu, lakini aliweza kuvumilia tu kukaa kwenye ndoa. Basi na hivyo aliweza kuvumilia mpaka alishindwa kwenda kuambia wazazi, lakini wengine walikuwa wanaonyesha hali fulani hivi ya kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwa sababu ameshakuwa marehemu. Pia wapo watu wengine ambao walionyesha hali fulani hivi ya kuguswa na vitendo viovu ambavyo mwanaume alikuwa anavifanya, kwa sababu kitendo cha kumpiga risasi maana yake hapo palikuwa hapana upendo. Kama pangekuwa pana upendo basi ingekufikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaonyesha jinsi gani alikuwa ameweza kuguswa na tukio hilo. Kila mtu alikuwa ameweza kuandika maneno ambayo moja kwa moja tu walikuwa wanalenga kwamba kile kitendo ambacho Salha alikuwa amefanyiwa sio kitendo kizuri. Mwisho wa siku wapo watu wengine ambao walikuwa wanasema kwamba kitakachofanyika kwamba serikali kama serikali ina mzigo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba anamtafuta mwanaume huyo, mwisho wa siku anafikishwa kwenye vyombo vya sheria, itaangalika kwamba sheria inasema nini. Na moja kwa moja kutokea jijini Mwanza ambapo tukio zima limeweza kutokea, tuliweza kupata voice note ama sauti ya moja ya watu wa karibu kama sio marafiki ambao walikuwa wanafanya kazi na marehemu Swalha. Aliweza kuongea machache ambayo yalikuwa yanaonyesha jinsi gani ameguswa na tukio hilo, na akaweza kuongea machache ambayo ya kuonesha kwamba anamfahamu. Na hii hapa sauti ni ya rafiki yake, tumsikilize.
Yaani hata sijui nianzie wapi au nimalizie wapi. Ila Sali alikuwa rafiki yangu, alikuwa bosi wangu pia, na alikuwa rafiki yangu, alikuwa anasaidia katika shida ndogo ndogo na matatizo yangu ya kifamilia. Ni mtu ambaye ni mcheshi sana kwa watu, ni mtu ambaye sana ni mpambanaji, anapambana kuhusu familia yake, japo kwa mahusiano yake alikuwa anamtesa kwa ufupi, na mwanaume alikuwa anampiga sana, anamtesa, akichelewa kurudi nyumbani, akikuta hata meseji za ovyo ovyo, ugomvi kila siku. Ni mtu ambaye alikuwa anaumia, analia kuhusu mahusiano yake. Yaani leo siamini kama mwanaume wake ambaye alimpenda kweli kwa dhati leo hii ndo kamuua. Mimi nitakaa nitaongea na nani tena mpenzi wangu Sahia? Yaani sitaki kuamini. Nakukumbuka sana, nitakukumbuka sana. Umekuwa unasaidia kuwa mwongozo katika maisha yangu. Ulikuwa mpambanaji, ulikuwa unalinda ndoa yako, unalinda heshima yako, lakini mwanaume hakujali vyote mpaka leo amekuja kukuua mapema hii. Kwa nini? Sitakuamini kama eti leo hii umeondoka katika macho yangu. Tutakumiss sana wafanyakazi wenzako, marafiki zako, familia yako itakumiss sana. Kokote alipo alifanya tendo hili mume wako ambaye sasa na shetani atapata adhabu sana.
Yes, bana, hiyo ndio ilikuwa sauti ya moja ya warafiki au moja ya wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na marehemu Swalhat. Kama ulivyoweza kumsikia jinsi gani alikuwa akiongea kwa uchungu kabisa na akiwa anaongea huku akimaanisha kwamba alikuwa ameguswa na msiba huo. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo tumekusogezea ya mwanamke ambaye ameuawa huko jijini Mwanza, na nikukumbushe tu kwa feedback zote kwamba nini kinaendelea au maziko yatafanyika wapi, endelea kubaki Nyundo TV. Na kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Thanks for listening. Hapo sasa.